Asante, asante sana ndugu zangu nyinyi. Asante sana Shwabwe Mnyama kutoka Dar es Salaam na Isa Kishinda kutoka upande wa Marekani. Tupo hapa ili kutoa taarifa na maarifa ili kuepusha basi kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo au maisha yale ambayo ni maisha ya kuungaunga au maisha yasiyoeleweka. Usipoifahamu historia yako utatumika. Usipoifahamu historia yako basi fahamu kwamba tu utatumikishwa vibaya. Sasa watu sasa Mpoki umekengeuka. Siku hizi umekuwa pro Western. Sasa tangu lini mimi nikawa pro Eastern? Tangu lini mimi nikawa pro Eastern? Lengo langu kubwa ni kukudadavulia kile ambacho kinaendelea huko duniani na kunyoosha maelezo na kulingana na historia inavyotuambia. Kuna kauli ambayo izungumza mtata jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, namzungumzia Vladimir Putin, kiboko ya manyang'au, kiboko pia ya mashoga. Ushoga nchini Urusi ni mwiko. Tumpongeze pia taifa la Ghana pia. Ghana pia wametunga sheria ngumu. Ushoga pia ni mwiko. Tumpongeze pia mzee wetu ama babu yetu Kaguta Yoweri Museveni. Ushoga pia ni mwiko. Tanzania bado ni kizungumkuti, bado ni kizungumkuti, bado ni sitafahamu ama sintofahamu chochote kuhusu kinachoendelea. Lakini kifupi ni kwamba Vladimir Putin ametishia kutumia nuclear endapo tu wa magharibi watapeleka vikosi vyao basi kule nchini Ukraine. Basi Vladimir Putin amesema, ametishia kutumia nuclear kwamba mtu yeyote ambaye atathubutu ama atajitoa ufahamu, mtu yeyote ambaye atajifanya mwehu, basi Vladimir Putin ni mwehu zaidi yake, atatumia nuclear dhidi ya maadui wote ambao wanatishia usalama wa Urusi. Kauli ambayo amezungumza Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki. Lakini kuna watu pia wanahoji kwamba kwa nini Vladimir Putin yeye amekuwa ni mtu wa kutishia nyuklia kila kukicha, anatishia nyuklia, wenzake wakifanya hivi nitapiga nyuklia, hivi na hivi nitapiga nyuklia. Amekuwa akitishia kila kukicha. Pengine ana wasiwasi kwamba huenda labda Umoja wa Ulaya wanaweza wakaingia front kujitoa kafara dhidi ya Urusi. Urusi taifa kubwa na lina jeshi bora na wako vizuri na wao hawapiganii pesa na pigania taifa lao. Sasa hatutegemei kama kuna taifa kutoka Umoja wa Ulaya ambao akili zao zimekaa upande kama wataamua kwenda kuingia vitani na Urusi. Ni hatari sana kwa sababu Urusi, kumbuka, ana zile mother of all bombs, ana yale mabomu yale ya Kanzali yale masafa marefu, ana zile mabomu yanaitwa inaitwaje yale mabomu kama Sarmat 1, ana Sarmat 2, ana mabomu kama Satan 1, ana Satan 2, na mabomu mengine mengi ambayo anayo, na ndege za kivita ambazo ni hatari kabisa ambazo hajawahi kuzitumia. Urusi anazo. Jeshi pia kubwa zaidi na jeshi lake ni bora. Wajeshi wake wana uwezo wa kupigana kwa kipindi cha kuanzia saa 12 mpaka saa 12 jioni. Ndio jeshi ambalo linapigana muda mrefu sana, linakaa muda mrefu sana kwenye bato kuliko jeshi lolote lile duniani. Ndugu yangu mchambuzi huyu pro West. Sasa huyu ndo pro West. Achana na mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagaza. Mimi nipo kukupa tu taarifa na maarifa. Mimi sio pro Western wala sio pro Eastern. Isipokuwa tunamkubali Vladimir Putin na ikubali Urusi kwa sababu Urusi haikuwahi kuwafanya Waafrika watumwa, haikuwahi kutawala bara Afrika, haikuwahi kunyang'anya ama kupola ama kutapeli ama kunyonya rasilimali za Afrika. Urusi haikuwahi kuandaa mipango yoyote ile ya kishetani, mipango yoyote ile miovu dhidi ya Waafrika, isipokuwa Urusi miaka 1960 aliyesaidia sana mataifa ya Afrika ili kupata basi kile ambacho kilifahamika kama uhuru wao. Lakini hata baada ya mataifa ya Afrika kupata uhuru wao, bado mataifa ya Afrika yakuwa huru. Hata hivyo bado mambo yameendelea kuwa ni sekenke sekenke ama sengenge sengenge, mambo bado Afrika ni folonyolo soko. Yani mambo ni magumu bana Afrika. Naposema folonyolo soko manake mambo ni magumu bana Afrika, yani kwangu pakavu tia maji amekalia kutikavu. Kwa hiyo mambo bado Afrika hayaeleweki, mbali na kama tulipata uhuru 1960. Kwa Urusi Tunamkubali sana kwa sababu ya kazi kubwa anayoifanya ya kunyosha maelezo, kazi kubwa anayofanya ya kunyosha maelekezo, lakini pia kusaidia mataifa ya Afrika. Unafahamu mpaka sasa hivi Afrika kati yupo Urusi, na pia unafahamu mpaka sasa hivi pia Niger kule yuko Urusi. Unafahamu mpaka sasa pia ukiangalia wapi kule hata taifa la Algeria liko bega kwa bega na Urusi. Unafahamu pia Urusi yuko Sudani, japo Sudani bado sio sana, ni kizungumkuti. Wanauana wao kwa wao, hata aibu hawana. Viongozi ya Afrika sija akili wamemwachia nani, si ndo akili ndo kichwa kikubwa, lakini akili za mende. Hatujui kama viongozi wa Afrika kama akili zimehamia kwenye vitambi vyao, hatujui. So inawezekana vipi kwamba nchi umepewa mamlaka, wewe ni rais, wewe ni kiongozi, lakini nchi yako bado inaangamia, bado nchi yako mambo ni magumu, bado nchi yako haieleweki, bado nchi yako wamejaa waasi. Tumshukuru sana Ibrahim Traore, Abdulrahman Tiani na ndugu yetu Assimi Goita kwa kazi kubwa wanaoifanya ya kupambana na matapeli wa Marekani, matapeli wa Ufaransa, matapeli wa Umoja wa Ulaya. Tuwashukuru sana, Mwenyezi Mungu basi akapate kibali cha kuwapa na kuwalinda na kuwapigania vijana hawa ambao wameamua kujitoa kimasomaso na kunyosha maelezo, kunyosha pia aina maelekezo. Sasa kuna hoja imeibuka, kwa nini Vladimir Putin amekuwa akitishia sana kuhusu nyuklia? Yaani wenzake wakisogea kidogo, nitatumia nyuklia, nitatumia nyuklia. Kuna watu wanasema labda pengine Urusi ameishiwa mbinu, amebaki na mbwinu peke yake, au pengine Urusi amekuwa muoga sana. Kwa nini Urusi atishie kutumia nyuklia? Maana Urusi ameishiwa kiasi hicho mpaka atishie nyuklia dhidi ya wapinzani wake. Kuna watu wanahoji kwamba weza Urusi labda pengine amefilisika, lakini niwakumbusha kwamba Urusi hajafilisika. Urusi sio muoga, lakini lazima azungumze swala zima la nyuklia, kwa sababu ukichekacheka sana na wazungu ukichekacheka sana wazungu na wazungu basi watakuaibisha. Wazungu hawanaga adabu, wazungu hawanaga heshima. Kwa Vladimir Putin, mwacheni Vladimir Putin aendelee kukaza hivyo hivyo, na akiamua apige nyuklia hata moja au mbili, tuone show, tuone kidogo mfano wa nyuklia ikoje, sababu mara ya mwisho kushuhudia hizi deadly weapons ama destructive weapons ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa 8 1945 na tarehe 9 mwezi wa 8 1945 tuliposhuhudia the fat one, the little boy and the fat one walipo piga Nagasaki na Hiroshima. Japan, Marekani alitembeza kichapo Japani na kuonyesha kwamba mkubwa ni mmoja tu katika dunia, hatuwezi kuwa na mafahali wawili ndani ya zizi moja. Kwa hiyo ukiangalia kinachoendelea huko duniani ni wazi kwamba Urusi silaha pekee kubwa anayojivunia basi ni nuclear. Sijajua siku ambapo wazungu watakapogundua ya kwamba watakapofanikiwa kupata kinga ya kujizuia na nuclear, sijajua itakuwaje. Lakini hata hivyo Vladimir Putin ameendelea kutoa jamba jamba mbalimbali kwamba asije akathubutu mtu yoyote yule kufanya upuuzi wowote ule katika mipaka yake. Lakini fahamu kwamba vita havinaga mwenyewe, na vita havina macho, na vita vina tabia ya kuondoka na watu. Kama nilivyoambia wa mwanzo kabisa, hakuwezi kuwa bora wakati wote, na vivyo hivyo vita vya muda mrefu na tabia ya kuathiri uchumi wa nchi fulani. Kuna watu wameniambia sasa, Mpoki unaogopa nini? Watu wameniambia Mpoki unaogopa nini? Wasiwasi wako ni wa nini ndugu yetu Mpoki? Sababu Urusi ni taifa ambalo liko vizuri, na kama ishu ni kwamba Urusi atayumba kiuchumi, kama ishu ni kwamba Urusi atafilisika ama atayumba kijeshi, na kama lengo la Umoja wa Ulaya na Marekani ni kuidhoofisha Urusi kiuchumi, hata wao pia watadhoofika, hata wao pia watadhoofika. Umoja wa Ulaya atadhoofika, na umoja Ukraine atadhoofika, na Marekani pia atadhoofika. Kwa hiyo kama Urusi atadhoofika, kama Urusi atayumba, basi pia hata mataifa mengine pia yatayumba vivyo hivyo. Ni kauli ambayo wamezungumza baadhi ya watu kwenye comment zao ya kwamba Vladimir Putin ni kiboko yao, kwa sababu Vladimir Putin yuko vizuri kuliko vile ambavyo tunavyofikiria. Tunafahamu Urusi imewahi kupigana vita kwa kipindi cha miaka 21, miaka ilikuwa ni miaka hiyo. Tunafahamu Urusi imewahi kupigana vita kwa kipindi cha miaka 10 na Chechnya ilikuwa ni miaka hiyo. Tunafahamu Urusi imewahi kuingia vitani na mtata wa kivita Adolf Hitler, Adolf Eichmann ama Joseph Goebbels na wengine wengi na Benito Mussolini. Tunafahamu Urusi amekuwa vita kwa kipindi kirefu sana, ana uwezo wa kupiga vita vya muda mrefu tunafahamu, lakini kumbuka ni mataifa 47 ndio wamesimama kidete dhidi ya Vladimir Putin. Kwa lazima kidogo uwe na wasiwasi kidogo, lakini vile vile kwamba kumbuka kwamba katika vita mnaga mshindi wa vita, isipokuwa atakayeshinda vita basi atakuwa na yeye pia amedhoofika sana, atakuwa naye pia amedhoofika sana, yani hana hamu. Lakini pia atakayeshindwa vita atakuwa amepigika mbaya mbovu, hana hamu wala hatamaniki atakayeshindwa vita. Lakini vita, kwa sababu vita ni piga ni kupige, vita haviwezi kumwacha mtu salama, ila vita vya tabia ya kusambaa na vita vya tabia ya kubadilika, huwezi kuwa bora wakati wote. Sasa tunataka Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, amalize vita hivi, amalize vita hivi. Ukraine imeshambulia tena majimbo ya Urusi, imeshambulia depo za mafuta, imeshambulia baadhi ya kambi za kijeshi chache, imetumwa drones za kutosha. Kwa Urusi pia ameonja, ameendelea kuonja za uso, na ndio maana mwanzoni kabisa nikazungumza ya kwamba jamani, Urusi anatakiwa afanye hala hala, Urusi anatakiwa afanye chala chala, afanye hala hala ili kumaliza huu ugomvi, huu mgogoro. Tofauti na hapo kwamba tunakoelekea ni kugumu zaidi. Adui amepata nguvu. Niliwaambia mwanzoni kabisa mwaka jana kwamba adui amepata nguvu, na mwaka juzi pia niliwaambia adui amepata nguvu, na Umoja wa Ulaya wanaendelea kumsupport na kumuunga mkono Volodymyr Zelensky, Myahudi wa michongo michongo ambaye ameamua kuwatoa wananchi kafara. Vivyo hivyo inabidi Urusi abadili mbinu. Pengine tunasubiri baada ya uchaguzi mkuu unaofanyika Ijumaa tarehe 10 na ngapi? Tarehe 15, kwa siku tatu ya kumchagua Vladimir Putin. Labda pengine huenda baada ya Urusi kuingia madarakani, kutangazwa tena, kuapishwa tena kwa awamu nyingine ya 4 kama sio 5 kama rais ama kama mtu mwenye mamlaka dhidi ya watu wa Urusi, labda pengine huenda Vladimir Putin akabadilisha mbinu, akatumia mbinu zingine, labda pengine anasubiri uchaguzi mkuu. Lakini pia vile vile usisahau ya kwamba Donald Trump, chama cha Republican, the Grand Party, chama kikongwe zaidi duniani, ama chama katika moja ya chama cha pili kama sio cha tatu kwa ukongwe duniani, ama vyama vikongwe duniani, kuna Labour Party Uingereza, kuna Conservative Uingereza, lakini pia hapo inakuja chama cha Republican na chama cha Democrat. Zamani kilikuwa ni chama kimoja kilichofahamika kama Democrat Republican, baadaye chama hicho kaja kagawanyika tukapata Democrats na Republican. Lakini pia vile vile Trump basi amepata kura nyingi, karibia kura 1000 na chama chake basi kumteua Trump kama mgombea wao rasmi wa chama cha Republican katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mapema sana Novemba mwaka 2020. Labda pengine wanasema Trump akiingia madarakani hata isaidia Ukraine, hatuna uhakika. Au Trump pengine anaweza akaingia madarakani pengine akaihimiza Ukraine kuingia katika mazungumzo, ama pengine Trump na yeye pia akaendelea kuisupport Ukraine. Je, unahisi Trump ataacha kuisupport Ukraine moja kwa moja? Alizungumza siku moja Vladimir Putin ya kwamba katika moja ya viongozi ambaye anawakubali sana basi ni Joe Biden. Lakini katika moja ya viongozi ambaye hawakubali kabisa basi ni Donald Trump. Alipoulizwa kwa nini, alisema wazi kabisa kwamba Trump ni kiongozi ambaye hatabiriki. Yaani Trump huwezi kumtabiri hata kidogo. Kwa hiyo Vladimir Putin aliona bora zaidi Joe Biden kuliko Trump, kwa sababu Joe Biden ni kiongozi ambaye anatabirika na unaweza ukamuendesha kama gari bovu, lakini sio Trump. Sasa mengine ni katika mengineyo, vikosi vya NATO vinasogea taratibu pia mipaka ya Urusi huko Poland, huko Estonia, huko Latvia na maeneo mengine. Lakini pia vile vile usawa kwamba Vladimir Putin pia ametishia kupiga nyuklia. Mambo bado ni mukide mukide, bado mambo ni ya moto, nikimaanisha kwamba dawa ya moto ni moto. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, tupo kama tupo, lakini tulikuwepo kotokako na amani amani kama mbinguni. Asanteni sana.